Ya mbunge wa Kasipul Charles Were inaitaka serikali kufanya uchunguzi wa mauaji yake ikidai mahasimu wake wa kisiasa waliotishia maisha yake wanajulikana. Akizungumza nyumbani kwake Kasipul, kaunti ya Homa Bay, nduguye mbunge huyo Paul Juma Were alidai kuna mikutano iliyofanyika kupanga mauaji yake. Wakazi wa eneo bunge lake la Kasipul walimuomboleza mheshimiwa kwa kubadilisha maisha yao.
Wingu la majonzi lilitanda katika kijiji cha Kachien, eneo bunge la Kasipul, nyumbani kwake mbunge Charles Ong'ondo Were, ambapo waombolezaji walijumuika kufuatia mauaji yake ya kupigwa risasi katika mzunguko wa chumba cha kuhifadhi maiti cha City barabara ya Ngong. Nduguye Were, Paul Juma Were, akizungumza na wanahabari, alidai wauaji wake wanajulikana na kuiomba serikali kuitendea familia haki.
And the killers, let us not mince words, the killers are known. They are known because Were has been complaining. Were has recorded statement from DCI headquarters. Were has recorded statement hapa kwa DCI hapa. No assistance had been, he has not been assisted.
Kulingana na familia, mikutano kuhusu mauaji yake ilifanyika huku wakidai siasa za ODM katika kaunti ya Homa Bay na Kasipul zilichangia.
Were was killed because of politics of Kasipul, because of politics of county chairmanship. That only two things. Because of leadership, kwa sababu some of the aspirants wanted to eliminate him.
Kulingana na familia, si mara ya kwanza mbunge huyo kuhofia maisha yake, wakisema wameandikisha taarifa na polisi na vilevile kueleza hadharani kwamba kuna genge la majambazi linalomsaka.
He mentioned names. Moja is Ongati. He mentioned names. The meeting which was held at Piccadilly. UDA chairman here was in attendance. Arthur was in attendance. It's true. Those are the meetings we were planned. They were planning how to eliminate him.
Wakazi wa eneo bunge lake walimiminia sifa mbunge wao kwa kujali maslahi yao kupitia usaidizi wa karo ya shule na miradi ya maendeleo eneo bunge hilo.
Hata ukikuja hapa kwake anaangalia tu, anaongea tu na watu pale, geti iko wazi na ile ingine pia iko wazi. Hata ukitoka sehemu ya Rangwe unakaribishwa tu hapa.
Hapa jijini Nairobi, viongozi akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na wabunge wakifika kuifariji familia katika mtaa wa Karen, huku mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma akitwikwa jukumu la kuongoza mipango ya mazishi.
I think the question in everybody's mind is, who did this and why did they do it? I think that is the question that everybody is asking, including back in his constituency. So people would like to know answers.
Baada ya kupigwa risasi kwake, mbunge huyo aliyetumia gari hili alipelekwa hadi hospitali ya Nairobi na baadaye kupelekwa chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, ambapo viongozi walikongamana wakiongozwa na katibu wa usalama Raymond Omolo na wabunge. Were ni mbunge wa tatu kuuawa baada ya aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai mwaka 2015 na aliyekuwa mbunge wa Embakasi Mugabe Were mwaka 2008. Apul Kamau, TV47.